Ni kwamba bado watoto wenye ulemavu hawajakubalika katika jamii. Ni watoto, nikiangalia katika jamii nyingi, wanaonekana kwamba ni kama laana fulani pale mtoto anapokuja kuwa amezaliwa akiwa na ulemavu fulani. Tunavyoendelea sasa hivi, angalau kidogo tunaona katika masuala kwa mfano ya ulemavu wa ngozi, ndio angalau watu wanaanza kuelewa na kutoa ile huruma na kuwasaidia watu katika jamii. Na ukiangalia katika masuala ya serikali pia, serikali imeanza kutoa miongozo mbalimbali ambayo inawalenga watoto wenye ulemavu. Kwa mfano katika mashule sasa hivi wanachojaribu ni kushawishi kwamba shule zote ziweze kuchukua watoto wenye ulemavu ili waweze kushiriki katika masomo kama watoto wengine. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba polepole ule uelewa upo, lakini bado tuko nyuma kiasi fulani. Lakini bado tuna kazi kubwa, kwa sababu kwanza ni masuala ya mila na desturi zetu. Kwa sababu kumekuwa na ule uelewa kwamba mtoto mlemavu labda anaweza akawa amesababishwa na laana fulani ambayo imetokea kwenye familia. Mambo hayo yanatokea sana, unakuta hata ndoa zinavunjika tu kwa sababu mama ameweza kujifungua mtoto ambaye ni mlemavu, baba anaondoka na kumwachia wale watoto. Kwa hiyo hayo ni masuala ya uelewa. Kama watu wangekuwa wanaelewa nini ambacho kinasababisha ulemavu, nadhani vitu hizo mila potofu zingepotea. Lakini kuna mambo mengine ambayo yanasababishwa na vitu ambavyo wenyewe tunafahamu lakini hatuvifuatilii. Kwa hiyo kwa mfano kama mama akiwa mjamzito, anatakiwa akae vipi, anatakiwa ale vyakula gani, anatakiwa asinywe pombe, anatakiwa asivute sigara. Au ajali ambazo zinaweza zikatokea katika mazingira yetu, kwamba hatujaweka mazingira mazuri, mtoto bahati mbaya akaja kupata ajali ambayo inaweza ikachangia akaja kupata ulemavu. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha, na vitu vyote hivyo tungeweza kujaribu kuviangalia kwa umakini na kuweza kujenga ule uelewa. Nadhani masuala ya kwanza yangepungua ya ulemavu, na pia watu wangeweza kuelewa zaidi nini ambacho kinasababisha ulemavu, ili waweze kutoa ile huruma kwa wale watoto ambao wenye ulemavu au ile familia. Au akina baba wangeweza kuelewa kabisa kwamba mke wangu amejifungua mtoto ambaye ni mlemavu kwa sababu hizi na hizi, na sio yeye aliyesababisha ulemavu.